Tunaendelea pale tulipoishia katika kipindi chetu kwamba baada ya kupokea mali za urithi, basi unapaswa kujiandaa kwa kipindi fulani ili uweze kutumia pesa ile au mali ile, kwa sababu walio wengi pesa zile wanapozipata tu wanatengeneza majukumu hapo hapo na wanatengeneza namna ya matumizi hapo hapo. Kiuhalisia, ukifanya kitu cha namna hiyo, pesa hiyo lazima iteketee. Kwa yoyote mwenye kuhitaji kufanikiwa kupitia mali ya urithi ni kwamba baada ya kuipata unapaswa ukae utulie, ujipe muda wa mapumziko hata miezi 3, ukiwa unatafuta kitu sahihi cha kufanya ambacho kitakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ukifanya kwa sababu ya kutaka kuwafaidisha wengi, kwamba unataka uonekane sasa umeshashika pesa, ni kweli utafanya kwa muda mfupi, lakini mwisho wa siku pesa zile zitateketea. Kwa hiyo ili ufike unapohitaji, hakikisha kwamba baada ya kupokea mali yako ya urithi, unakaa, unaitafakari ndani ya miezi 3, unafikiria uanzie wapi na umalizie wapi. Wakati huo unabidi muombe Mungu pia akuongoze katika njia ambazo zitakufikisha pale ambapo wewe unahisi itakuwa ni sehemu sahihi sana. Lakini ukiwasikiliza marafiki, ukiwasikiliza majirani, hali ya kuwa tayari una pesa mfukoni, moja kwa moja watakutengenezea taswira ya kesho kukucheka. Usikose kipindi kijacho, tunaendelea na somo letu.